Wanawake na wasichana. Kwa hiyo tuna nguvu kazi kubwa katika kundi hili. Kwa hiyo kupitia siku hii kuna vitu mbalimbali vinafanyika kwa ajili ya kuleta hamasa katika jamii.
Tangu mwaka 2015 ambapo siku hii imeanza kuadhimishwa, tukirejea hapa nyumbani Tanzania, unaonaje hali ya wanawake na wasichana kuingia katika masuala ya sayansi tangu mwaka huo wa 2015 mpaka sasa hivi tukiwa mwaka 2024? Chukulia mfano tu katika Chuo Kikuu cha Dodoma.
Kuna jitihada nyingi katika ngazi ya nchi na katika ngazi ya chuo. Labda nizungumze kwa ujumla kwamba katika ngazi ya nchi serikali pia imeamua kuwa na shule maalum za sayansi katika kila mkoa. Hiyo ni jitihada mojawapo, lakini tukija katika ngazi ya chuo kuna jitihada mbalimbali zinafanyika. Mimi katika kitengo ninachokiratibu tunafanya uhamasishaji, tunatembea katika shule za msingi, shule za sekondari ambako kuna kundi kubwa la watoto ambao hawajafikia mahali ambapo wanaweza kufanya maamuzi. Hawajaamua kwamba mara nyingi jamii inauliza, wewe unasoma kitu hiki unataka uwe nani? Kwa hiyo tunatoa hamasa kwa wanafunzi wa shule ya msingi ili wapate mwelekeo wa nini ambacho wanatakiwa kufanya. Kwa hiyo tukiwatembelea kama chuo, tunawatembelea kwenye mashule ya msingi, sekondari, na wale ambao pia tayari wameshaamua kusoma yale masomo ya science. Kwa mfano PCB, PCM, PGM, wale nao wapate mwelekeo kwamba sasa nikisoma PCB nichukue kozi gani. Wote hao tunawatembelea na kuwaelimisha na kuwapa hamasa na kuona kwamba mwanamke anaweza kuwa mwanasayansi, kwa sababu katika kundi hili hasa la masomo ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati kwa kweli limesahaulika. Na katika tamaduni zetu shughuli nyingi, kwa mfano hata katika TEHAMA tunaona kwamba shughuli hizi zimechukuliwa sana na wanaume. Kwa hiyo kuna imani potofu ambayo imejengeka kwenye jamii kwamba masomo ya science ni ya wanaume, na unakuta jamii inamsisitiza mtoto wa kike, wewe kasome kitu fulani, usisome sayansi hautaweza, wewe uwezi, wewe unatakiwa kuolewa, wewe unatakiwa kulea watoto.
Ngumu hiyo.
Kwa hiyo katika muktadha huo tunapita huko mashuleni, tunapita na kina mama ambao wako pale chuoni, ambao tayari ni madaktari, ambao tayari ni wahandisi, kuwapa hamasa na kuambia kwamba na sisi tulikuwa kama ninyi, tumefika hapa, tulipita shule kama hizi. Kwa hiyo hilo ni jukumu la chuo, kwa sababu jukumu la chuo ni kufundisha, kufanya tafiti, lakini pia kutoa ushauri. Hilo ni lengo kuu la taasisi ya elimu.
Tukiangalia sasa hivi wasichana ambao wanaingia katika vyuo vikuu, kwa sababu tunaambiwa uhamasishaji huu unaofanyika huku chini unakutana na wasichana wengi kwenye sayansi wanapokwenda sekondari, lakini kadri ambavyo ngazi ya elimu inazidi kuongezeka, wasichana wanazidi kupungua. Tutazungumza baadaye kwa nini, lakini nataka kupata picha pale UDOM, ukiangalia uwiano wa wasichana ambao wanachukua kozi za sayansi na wanaume, kidogo uwiano wake ukoje?
Kwa kweli ukiangalia takwimu halisi kuanzia tangu chuo kilipoanzishwa mpaka hapa tulipo, na naweza nikasema kwamba idadi ya wanafunzi wa kike wanaosoma hayo masomo ya sayansi imeongezeka, na kuna jitihada mbalimbali ambazo zinafanywa na wadau mbalimbali kuhamasisha hii jamii kuona umuhimu wa mtoto wa kike kusoma masomo ya sayansi, kwa sababu tunaposema kwamba tunaenda kwenye maendeleo endelevu, maendeleo ya viwanda, maendeleo ya uchumi wa kati, hatuwezi kufikia bila kuwa na hili kundi. Kwa hiyo kwa kuangalia tathmini, idadi ya wanawake na wasichana imeongezeka, kwa sababu hata tukiangalia tu matokeo ya form 4 yametoka juzi, ukiangalia wanafunzi wanaosoma science wana ufaulu mkubwa, division 1.7, Division 1.8. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wasichana wameshahamasishwa na wamehamasika. Na inafika mahali mpaka wanakosa nafasi mahala pengine, nafasi zinakuwa zimejaa, uwezo wa chuo unakuwa sasa umefikia mwisho, lakini bado kuna wanafunzi ambao wana sifa za kuingia katika programu za science.
Okay, turudi kwako Daktari Lili kuzungumza zaidi, lakini sasa hivi nizungumze na Potfa Daudi kutoka taasisi ya Living Vision Tanzania. Nyinyi mnafanya kazi kwenye jamii, mnakutana na hawa wasichana, wanawake na jamii kwa ujumla.
Ndio.
Mnagundua tatizo ni nini huko kwenye jamii zetu ambayo inasababisha pia kuwepo na vikwazo kwa wasichana kuingia kwenye masomo ya sayansi?
Mimi kikubwa ambacho nakiona ni tatizo ni imani potofu ambazo wamejijengea katika jamii, ambao ni kwamba wanaamini kwamba mwanamke anaweza shughuli ndogo ndogo, mwanamke ni kuolewa, mwanamke ni kuzaa basi, lakini kwamba mwanamke anaweza akafanya, akawa mwanasayansi, akawa mwanahisabati, akafanya vitu vikubwa, akagundua. Imekuwa ni changamoto sana, na hata ukitaka kuangalia hata takwimu zinavyoonyesha, yani ni 15% tu ya wanawake ambao wanashiriki katika masomo ya sayansi. Nenda katika fani zote, uende katika udaktari, uende katika masomo ya biolojia, chemistry, nenda katika hii hisabati, engineering, unagundua kuona kwamba wanawake wengi wamekuwa wakiwa nyuma, wakiamini kwamba hawawezi kufanya yale masomo, kitu ambacho sio sahihi. Na tukitaka kuangalia, wapo wanawake ambao wamefanya vizuri katika sayansi na wanaendelea kufanya vizuri. Ninatamani kumquote Prof anaitwa Julie Makani ambaye aligundua, ni researcher ambaye aligundua kitu kwenye sickle cell anemia, ni ugonjwa ambao kuna innovation ambayo aligundua ambayo ukitaka kuangalia yeye ni mwanamke, si ndio? Sio mkaka wala mbaba, kiasi cha kwamba inaonyesha kwamba wanawake pia wakipewa fursa au nafasi au wakiamua wanaweza wakafanya vizuri zaidi, kiasi cha kwamba inaweza ikabadilisha au ikaleta maendeleo chanya katika jamii. Na sisi kama taasisi ya Livita au Living Vision Tanzania tuna emphasize au tunasisitiza kwamba kila mmoja ni special na ni unique kusababisha matokeo chanya katika jamii, kwa maana ya kwamba uwe mwanamke au msichana, una utofauti na una kitu cha tofauti ambacho Mwenyezi Mungu amekupa ambacho kinaweza kikafanya mabadiliko chanya na makubwa katika jamii. Na kikubwa tunachokifanya kama Living Vision Tanzania, tunatembea katika mashule ya msingi, tunatembea katika vyuo, tunatembea katika matamasha mbalimbali ya kidini na yasiyo ya kidini, na tunatoa mafundisho mbalimbali ambayo yanakuwa yanamuhamasisha msichana kuamini kwamba anaweza akafanya vizuri katika masomo ya sayansi na akafanya vizuri katika kazi yoyote ile ambayo ataamua kuifanya, iwe ya kisayansi, hisabati au kiinjinia. Kwa hiyo basi nataka kusema kwamba kama Living Vision Tanzania na mashirika mengine yote ambao tunafanya hii kazi, tumekuwa tukijitahidi sana kuhamasisha na kuwatia moyo kwamba wana akili na wanaweza kufanya zaidi ya vile ambavyo wanaamini.
Okay.
Yes.
Na ukiachana na swala zima la kuendelea kuhamasisha na kuelimisha, ni mbinu gani unadhani ikitumika inaweza kuzimaliza kama sio kuzipunguza hizo mila, tamaduni na desturi ambazo zimejengeka huko kwenye jamii kwamba mwanamke hawezi kusoma masomo ya sayansi, mwanamke hatopata huo muda kwa sababu majukumu ya kulea familia, kama ambavyo jamii zetu zimekuwa zikijengeka kwenye hiyo mila. Nini unadhani kikifanyika cha ziada tofauti na elimu tunaweza tukabadilisha hii jamii moja kwa moja?
Okay. Mimi binafsi ninatoa pongezi tu kwa serikali kiujumla, kwa maana ya kwamba nimeona jitihada ambazo zinafanyika ni nzuri. Mwaka 2022 Mheshimiwa Mama Samia Suluhu alikuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya kitaifa ya wanawake wasichana katika sayansi. Akasema kwamba haya maadhimisho hayatafanyika tena chini, yalifanyika yakiwa chini ya shirika lisilo la kiserikali. Akasema hayatafanyika tena katika chini ya shirika lisilo la kiserikali, yatafanyika na wizara. Kwa hiyo niipongeze pia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na Mheshimiwa Waziri Adolf Mkenda kwa maandalizi mazuri na kuendelea kuhamasisha, kitu ambacho kinatengeneza awareness kubwa na kuwapa ufahamu mkubwa kama jamii na Tanzania kiujumla kujua kwamba wanawake wanaweza katika sayansi, kama kauli mbiu inavyosema, wanawake na wasichana katika uongozi wa sayansi na enzi mpya katika maendeleo endelevu. Kwa hiyo basi mimi niendelee kusisitiza na kuomba serikali iendelee kutoa awareness na kuendelea kuhimiza kwamba wasichana wanaweza na wanaweza wakafanya vizuri katika masomo ya sayansi, kama jinsi hii ambavyo yanafanyika haya maadhimisho na kama hivi ambavyo tumeendelea, kama tulivyopata nafasi kuja kuzungumza kwa ajili ya haya maadhimisho yanayofanyika tarehe 11 mwezi wa pili pale ukumbi wa AICC jijini Arusha.
Yeah.
Nina tamani na ni shauku yangu kuona kwamba watu wanakuwa na mwitikio mkubwa na kuendelea kujifunza na kuendelea kuhamasisha kila mmoja, na lisiwe tu jukumu la mashirika yasiyo ya serikali na serikali, bali iwe jukumu la kila Mtanzania kuhamasisha kuanzia wazazi na watoto wao, kuhamasisha kwamba wanaweza. Anaweza akawa daktari, anaweza akawa engineer, anaweza akawa prof katika hisabati, katika biology, katika chemistry. Popote pale mwanamke anaweza. Na kikubwa tunatakiwa tu pia na wanawake na wasichana na watoto wote wanaokuwa waamini kwamba haijalishi ni nafasi gani wanataka, kuna kitu cha tofauti Mungu amempa, na kitu hicho akikiona tu ndani yake hakikisha anakifuata na kukifanya, wala asisikilize zile imani kwamba mimi lazima niolewe.
Sawa.
Utaolewa na utazaa, lakini bado utakuwa prof in chemistry, prof in biology, science, engineer and so forth.
Sawa sawa. Daktari Lili, tuna hizi shule maalum za sayansi ambazo zimeanzishwa za sekondari za wasichana. Unadhani zitaongeza kwa kiasi gani ongezeko la wasichana na wanawake wengi kuendelea kuingia kusoma masomo ya sayansi, lakini isiishie tu hapa katika shule za sekondari, waendelee kuchukua fani za sayansi hadi kwenye elimu ya juu kabisa, vyuo vikuu, watu wasichana na wanawake waongezeke kwa idadi kubwa?
Mi naona kuna fursa kubwa kwa sababu kabla ya hizi shule kuanzishwa hizi za science kila mkoa, nafasi pia za shule zilikuwa chache, na wanafunzi kuanzia ngazi ya shule ya msingi waliokuwa wakipata fursa kwenda sekondari walikuwa wachache kwa sababu ya upungufu wa shule zilizokuwepo. Lakini kwa kuwepo shule hizi maalum ambazo zimeanzishwa kwa jitihada ya kuleta ongezeko kwa wasichana, zitasaidia sana kwa sababu kutakuwa na fursa nyingi kwanza, lakini pia hao wanafunzi watakaoingia kwenye shule hizo watakuwa wamejipambanua kuchukua masomo ya science katika A level. Na tukiangalia pia mtaala wa elimu ambao umeanza mwaka huu, utawachukua wanafunzi ambao wataenda nao katika tehama, lakini pia katika masomo ya uhandisi na masomo ya hisabati. Kwa hiyo ninaona ni chachu kubwa. Huu ni mwanzo mzuri wa serikali na tuipongeze kwa sababu ni jitihada ambazo zinaleta fursa kubwa. Lakini pia sambamba na hilo, vyuo pia vipo vya serikali na vya binafsi ambavyo pia vina programu hizi za science. Kwa hiyo kwa wingi wa hao wasichana ambao wanasoma hayo masomo ya science, maanake ni kwamba wataingia kwenye programu hizi katika ngazi ya vyuo, na pia itakuwa ni hamasa katika jamii. Kwa sababu miaka ile unakuta mwanamke ni mmoja tu labda katika kijiji aliyesoma udaktari, labda ambaye ni mhandisi, lakini kwa sasa unakuta katika mkoa mzima unakuta ni kina mama wengi ambao wamesoma masomo ya sayansi. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa, na tunaona tutafikia lengo la maendeleo endelevu tukiwa na kundi hili la kina mama na wasichana katika masomo ya sayansi.
Nimeona pia UDOM mara kadhaa wamekuwa wakitoka nje watu walioko kwenye vitengo vile vya masomo ya hesabu na sayansi kwa ujumla wamekuwa wakitembelea zile shule hususan za jirani pale ambazo ziko karibu na Chuo Kikuu cha Dodoma kuhamasisha wanafunzi wakiwemo wasichana kuendelea kuyapenda masomo haya ya sayansi. Ile ambayo inafanywa na UDOM mpaka sasa hivi imeshaleta matokeo yote yale ambayo mnaona hii ni nguvu ya UDOM pia katika kuhakikisha kwamba tunaongeza idadi ya wasichana kwenye sayansi.
Hii ni kuna mchango mkubwa kwa sababu unapokwenda kumhamasisha mtu na wewe ni kama role model, inaleta hamasa kubwa, na kila mmoja akiwa na mtu ambaye anamwangalia kama role model, maana yake ni kwamba atafanya bidii zaidi. Wanafunzi hawa wamekuwa wakiwahamasisha wanafunzi wa kike ambao wako jirani pale, ili pia, kwa sababu ukifika pale ukamwambia mimi ni fulani, nimepitia mazingira fulani, kwa sababu jamii ina mtazamo hasi kwa upande wa wasichana. Lakini msichana yule ambaye yuko kwenye shule ya msingi au yuko sekondari, akimuona msichana mwingine anakuwa inspired, anatamani kwamba natamani niwe kama fulani, natamani niwe kama huyu. Kwa hiyo wanafunzi hawa wanapokwenda pale, maana yake ni kwamba wanakwenda kuwahamasisha na kuwatia wivu kwamba mjitahidi, haijalishi mnapitia mazingira gani, kwa sababu jamii zetu watu wanatoka katika familia tofauti. Wengine wanakosa mahitaji muhimu, anakuwa labda hana mathematical set, mwingine anakuwa na hali fulani ambayo inamdumaza asipende yale masomo ya sayansi. Lakini role model wanapokwenda kule kuambia, hata mimi ni mtoto wa mkulima, hata mimi nimeishi katika mazingira magumu, hata mimi nilikuwa nakosa kiatu, naenda shule bila kiatu, lakini leo hii mimi ni mhandisi, leo hii mimi ni daktari wa binadamu, leo hii mimi ni mathematician. Inawezekana. Kwa hiyo hii ni programu ambayo ni endelevu ambayo inafanyika ndani ya UDOM, mazingira ambayo yanazunguka UDOM, lakini pia ndani ya mkoa wa Dodoma, hata nje ya mkoa wa Dodoma.
Yeah. Kuna mtu anaweza kawa anakutazama sasa hivi anasema kwani kwa nini yani wasichana waingie kwenye sayansi? Waliopo si wanatosha bwana. Kuna umuhimu gani kuwepo na wasichana na wanawake wengi kwenye masuala ya sayansi?
Yaani hawajatosha, naweza nikasema hivyo, hawajatosha kwa sababu sasa hivi tuko kwenye mabadiliko makubwa. Ulimwengu uko kwenye mabadiliko makubwa na kuna vitu vingi vinaendelea, kwa mfano mabadiliko ya tabia ya nchi, masuala ya teknolojia, ya mawasiliano, tehama, tunakwenda kidijitali. Kila kitu sasa hivi kinaenda kidijitali. Unapokwenda kununua kitu dukani, hutakiwi tena sasa hivi kwenda na kesh. Tunahitaji hiyo elimu iwe disseminated kwa watu. Kwa hiyo wanawake na wasichana hawajatosha. Tunatamani, kwa sababu hili ni kundi kubwa na jukumu kubwa la wanawake katika jamii ni kubwa, kuanzia kwenye familia, kwenye jamii, kwenye taifa na hata kimataifa. Kwa hiyo hatuwezi kunyamaza. Idadi ya wanawake na wasichana bado haijatosha ukilinganisha na ile ya kina baba katika sayansi. Kwa hiyo tukiangalia hata katika program mbalimbali ambazo wanachukua wanafunzi, ukiingia darasani unakuta wanafunzi wa kiume ni zaidi, wasichana ni wachache. Ukiingia kwenye uhandisi unakuta uhandisi wa wasichana ni wachache. Kwa hiyo bado hatujafikia ile 50 kwa 50. Kwa hiyo tunatakiwa wadau wote tuongeze jitihada za kuhamasisha jamii ili kuwafanya watoto wa kike wapende masomo ya science na waweze kuyasoma kwa bidii.
Na tukifikia huo usawa wa wanaume na wanawake kwenye sayansi, tutapata faida gani kama nchi?
Tutapata faida kubwa sana kwa sababu ushiriki katika maendeleo, hata ile lengo la 5 katika maendeleo endelevu, Sustainable Development Goal number 5, inahamasisha sana usawa. Usawa katika vitu vingi, katika uongozi, katika uchumi, katika kushiriki, katika vitu mbalimbali ikiwemo ushiriki wa wanawake katika science. Kwa hiyo faida tutakayoipata, kwanza tutaongeza nguvu kubwa ya kina mama. Tunatamani tuone kina mama wanaendesha ndege, Tunatamani tuone kina mama wako viwandani.